Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Tulitaka kufanya mkutano mkubwa Vingunguti, tukapeleka na barua na nakala tukapeleka kwa msajili wa vyama, naye pia alisema hajawahi kupata malalamiko hayo. Lakini kilichotokea, jeshi la polisi likaendelea kusisitiza kwamba hakuna ruksa ya kufanya mikutano hiyo. Msajili wa vyama akaingia kushoto, akasema yeye sio mwenye mamlaka ya kutoa vibali vya mikutano ya vyama vya siasa. Wakati haya yakiendelea kwetu sisi wapinzani, CCM wanaendelea na Dar es Salaam ya kijani, Mtwara ya kijani, Ruvuma ya kijani. Sirro yupo ametoa tamko zuri sana juzi hapa kama IGP, kama kiongozi wa jeshi la polisi. Lakini tatizo lililopo, tunaozuiwa ni sisi tu wapinzani. CCM wanaendelea kufanya shughuli za mikutano ya hadhara, tunamuona katibu mkuu, tunamuona Alfred nani Polepole, wanafanya mikutano. Hawa si viongozi waliochaguliwa kwenye chaguzi mkuu uliopita wa 2015, lakini walikuwa ndo wanafanya. Mizengo Pinda alikuwa Mtwara pale kwenye Mtwara ya kijani, sio diwani wala sio mwenyekiti wa serikali ya mtaa mkoa wa Mtwara, lakini kafanya mkutano wa hadhara. Sasa IGP, unapowakosoa makamanda wako, tunakupongeza, ni kauli ya kijasiri, lakini iendane na vitendo, utekeleze. Na pale tunapozuiwa sisi, uambie makamanda wako kwamba hampaswi kufanya hivyo. Na ndugu zangu, tunaweza tukawa tuna maendeleo ya kiuchumi, tukawa tuna uwezo mzuri na fursa nzuri za kudhibiti mambo ya rushwa, kudhibiti mfumuko wa bei. Tunaweza tukajitapa kweli, miundombinu inaboreshwa vizuri, lakini kama huna demokrasia ya kweli, hivi vyote vyote havitakuwa na maana, kwa sababu demokrasia ndiyo nyenzo ya ukuaji wa masuala ya kiuchumi, ukuaji wa masuala ya kimaendeleo, masuala ya kisiasa, masuala ya kijamii yanategemea na demokrasia mlionayo ndani ya nchi. Na katika hili mataasisi mengi tu yanayofanya uchunguzi kuhusiana na ukuaji wa demokrasia barani Afrika na duniani kwa ujumla. Tanzania bado wanatushep katika kipindi hiki cha miaka 5 kwamba demokrasia yetu inazidi kudumaa, inashuka chini tofauti na miaka 5 iliyopita. Sasa hapa unaweza ukapima, kuna maeneo tunafanya vizuri, maeneo ya kupambana na rushwa na nini, lakini kwenye eneo la demokrasia hapa tunazidi kudidimia. Katika hali kama hii, maendeleo unayopata hayatakuwa endelevu, kwa sababu minong'ono ya kidemokrasia, fursa za kidemokrasia zinapominywa, hatimaye wananchi wanaweza wakaamua kutafuta njia itakayowafanya waweze kusema yaliyopo moyoni. Kwa hiyo katika hali kama hii, serikali inapaswa kutumia busara na katika hili rais anapaswa kulitazama yeye mwenyewe. Kama juzi, wiki moja iliyopita, ametoa tamko la kusamehe waliokuwa na makesi ya uhujumu uchumi, na akatoa maelekezo walipe yale madeni ama zile hasara ambazo walizipatia nchi yetu. Hii ni busara, sio jambo la kisheria, kwa sababu unapokuwa ushawatuhumu na ukawapeleka mahakamani, unaiacha mahakama ifanye maamuzi kwa mujibu wa sheria. Sasa inapoingia busara kama iliyotumika juzi, bila shaka lengo lake ni kuwaunganisha Watanzania, na amejenga hoja tu kwamba msamaha huu unapotoa utekelezwe haraka kwa kufuata utaratibu ule ule wa kimahakama, kwa sababu hawa watu wana shughuli zao zimesimama, wana biashara zao, wana nini. Nilivyomwona alipokuwa akizungumza, maana yake nini? Maana yake ametumia busara katika kutatua tatizo tulilonalo. Mheshimiwa Rais, tutumie busara pia kwenye mambo mengine, kwenye mazuio yasiyokuwa ya kisheria ya mikutano ya hadhara. Busara hii inahitajika sana ili kujenga taifa lenye upendo, lenye umoja. Busara hii isiishie tu kwa wahujumu uchumi. Huko magerezani kuna watu wamesigiziwa kubaka, kulawiti, wapo humo, lakini sheria imewafanya waendelee kuwepo humo. Kuna watu wanatuhumiwa na makosa ya ugaidi, kina Sheikh Faridi na wengine, Mwaka wa tano unakwenda huu upelelezi haujakamilika. Hapa sikusudii kuingilia uhuru wa mahakama, naeleza kinachoripotiwa na nyinyi wanahabari. Rais aone umuhimu wa kutazama misamaha katika maeneo hayo kwa lengo lile lile tu la kujenga taifa lenye upendo, kuaminiana na kuheshimiana. Sasa baada ya yote haya kuyatazama, CUF Chama cha Wananchi tumeamua kufanya ziara nchi nzima ili kukabiliana na haya tuliyoyasema. Mwenyekiti wa Chama cha Wananchi CUF Taifa Profesa Ibrahim Haruna Lipumba kesho ataanza ziara katika mikoa minane ya Tanzania bara. Ataanza ziara mkoa wa Tabora, atakwenda Simiyu, atakwenda Shinyanga, atakwenda Mwanza, atakwenda Mara, atakwenda Geita, atakwenda Kagera, atakwenda kumalizia Kigoma. Na tunayokwenda kuyazungumza ni haya niliyokwisha yazungumza, lakini pia kufanya tathmini ya hali ya kiuchumi na maisha ya Watanzania katika mikoa husika, hasa kwa kutazama rasilimali zilizomo ndani ya mikoa hiyo atakayotembelea mwenyekiti wa Chama cha Wananchi CUF. Pia makamu mwenyekiti bara, mbunge jimbo la Mtwara mjini Mafuta na Chuma, naye atafanya ziara kwa malengo haya haya niliyoeleza katika mikoa ya Lindi, Mtwara na Ruvuma. Pia naibu katibu mkuu bara Magdalena Sakaya naye atafanya ziara katika mikoa ya Morogoro, Dodoma, Singida na Manyara kwa malengo ya haya haya tuliyoyaeleza. Nini kitafanyika huko? Pia tutafanya mikutano ya ndani, lakini tutafanya makongamano kwa upande wa mwenyekiti katika mikoa minne. Tutafanya kongamano la kwanza Simiyu, kongamano la pili tutalifanya Tabora, kongamano la tatu tutalifanya Kigoma, kongamano la nne tutalifanya katika jiji la Mwanza. Pamoja na mambo niliyoyaeleza hapo awali, lakini kazi pia ya makongamano haya ni kunadi na kuitambulisha sera mpya ya Chama cha Wananchi CUF, sera ambayo inatambulika katika misingi ya haki sawa na furaha kwa wote. Tutaieleza kwa kina na tutatumia baadhi ya vyombo vya habari vyenu vilivyopo mikoani huko na wengine tutatoka nao hapa kufuatana nao, lakini lengo ni kuweza kukumbushana. Mwafaka mwaka 2001 Profesa Lipumba pale Ikulu ya Zanzibar alisema tumesameheana baada ya mauaji yote yaliyopita, lakini hatutasahau. Lengo la kutokusahau ili tusije tukarejea tena makosa. Tunaianzisha ziara hii kuweza kuyaeleza haya kwa maana ya kukumbushana sisi vyama vya upinzani na serikali, wajibu wetu ni nini? Wajibu wetu ni kuijenga Tanzania yenye neema, haki sawa na furaha kwa Watanzania wote. Tanzania ya wote, sio Tanzania ya mtu mmoja, ili tuwe na ustawi wa kijamii chini ya demokrasia iliyo huru na iliyo wazi. Nawashukuru kwa kunisikiliza. Kama kuna eneo halijafahamika vizuri, basi taweza kuuliza maswali na tutatolea ufafanuzi. Karibuni. Nadhani tujibu moja moja. CUF Chama cha Wananchi ndicho chama pekee kilichofungua demokrasia baada ya zuio la Rais Mkapa mwaka 2000. Kama mtakuwa mna kumbukumbu nzuri, kulikuwa na kauli kama hii ya kwamba tuiache CCM itekeleze ilani ya Chama cha Mapinduzi, uchaguzi umekwisha, tukutane 2005. Rais Mkapa alitoa kauli kama hii. Aliyekuwa mkurugenzi wa uchaguzi, kama nitakuwa na kumbukumbu nzuri, ama mkurugenzi wa vijana Shaibu Ali Akwilombe alitoa tamko kwamba tutaikabili serikali ya CCM na jeshi la polisi Januari 27. Mliokuwa zamani kwenye tasnia ya habari mtakumbuka ilipofika siku ya tarehe 25, kama nitakuwa na kumbukumbu nzuri, 25 ndio, Profesa Lipumba aliwaita ukumbi wa habari na maelezo, akawaeleza tutafanya maandamano makubwa Dar es Salaam na nchi nzima, lakini palikuwa na vituo vitatu. Kituo cha kwanza cha maandamano kilikuwa mkoa wa Dar es Salaam, kituo cha pili cha maandamano kilikuwa kisiwa cha Unguja, kituo cha tatu cha maandamano kilikuwa kisiwa cha Pemba. Na profesa akasema Pemba maandamano yataongozwa na Hamisi Machano aliyekuwa makamu mwenyekiti kipindi hicho. Unguja maandamano yataongozwa na naibu katibu mkuu kipindi hicho Juma Duniaji, na akasema kwa Dar es Salaam atayaongoza yeye mwenyewe ili yawe maandamano yenye kukidhi haja. Sasa swali, tunapokwenda huko tutafanya mikutano ya hadhara na tutatoa taarifa kwa Kangi. Kwanza wanahabari lazima mfahamu hitaji la kufanya mikutano ya hadhara na maandamano halihitaji ruksa ya Kangi Lugola. Msijue sheria. Sisi tunachohitaji ni kutoa taarifa kwa OCD wa wilaya husika. Sasa kama tutakwenda kufanya mikutano, hatutamjulisha Kangi Lugola, hatutamjulisha mkuu wa mkoa wala mkuu wa wilaya. Tutatoa taarifa, sio tutaomba kibali. Tutatoa taarifa kwa OCD wa wilaya husika. Sasa haya yatafanyika ama hayatafanyika itategemea na viongozi wetu wa wilaya tunaoenda kukutana nao. Priority ya kwanza ni kwenda kufanya vikao vya ndani, lakini lazima unapokuwa katika shughuli hizi za kisiasa uwe kiongozi unayeona mbali kwa darubini kali, sio unayekurupuka. Uandishi tarehe 8, naomba tufahamiane vizuri. Uandishi tarehe 8. Ukisema twende tukaanze mikutano ya hadhara, unakusudia tutoe fursa wagombea wetu, viongozi wetu wakamatwe kwa kisingizio cha kufanya mkutano bila kibali, then tukose mitaa katika maeneo husika, CCM wapite bila kupingwa. CUF Chama cha Wananchi ni chama chenye viongozi wanaoona mbali. Hilo tutalitafakari tukifika katika maeneo husika. John.
Mimi naitwa John, natokea Dampi ya.
Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian cha Mtakatifu Agustino Sauti kinapenda kuutaarifu umma kuwa TCU imefungua dirisha la 4 la udahili wa mwaka wa masomo 2019-2020. Nafasi zilizo wazi katika Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian ni kama ifuatavyo: Bachelor of Science in Mathematics and Statistics nafasi 118, Bachelor of Education in Science, Physics and Mathematics nafasi 30, Bachelor of Education in Science, Biology and Geography nafasi 70, Bachelor of Education in Science, Geography and Mathematics nafasi 20, Bachelor of Education in Science, Physics and Biology nafasi 10. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau D2 na kuendelea kwa kidato cha 6 au awe amehitimu diploma au foundation course ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kwa ufaulu wa GPA 3.0 na kuendelea katika masomo ya sayansi. Kujiunga, tembelea tovuti yetu www.maruco.ac.tz au fika chuoni kwetu Maruko Bagamoyo, ama piga simu kupitia namba zinazoonekana kwenye screen. Ada ya udahili ni shilingi 10,000.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.